MC Mavunde kwa kunisafishia njia ya kusimama hapa kuongea na hadhira hii. Nataka nitambue uwepo wa wakubwa walio nasi hapa, nikianza na Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, mbunge na waziri wa maji, lakini mawaziri wengine waliopo hapa kutoka na manaibu waziri kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tambue uwepo pia wa Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara ambaye ni waziri wa maji, nishati na madini kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wenziwe wote aliofuatana nao. Nitambue uwepo wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa, mkoa mpaka hapa tulipo pamoja na vijana wa chama. Lakini pia nitambue uwepo wa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, pamoja na wabunge wote waliokuweko hapa, wabunge wa Dar es Salaam na wabunge wa kamati. Ndugu zangu, nitambue kabisa uwepo wa Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, ambao kwa leo anamwakilisha pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Waheshimiwa makatibu wakuu wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Maji na wengine wote mliopo, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo nasi, makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa wilaya mlioko hapa tukiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji Fatma Nyangasa wa hapa Kigamboni. Nitambue uwepo wa wenyeviti wa bodi na wakuu wa taasisi za Wizara ya Maji pamoja uwepo wa viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa. Nimepiga macho nikamwona mdogo wangu Afande Sele yuko pale, nikasema balozi maalum au, lakini nimefurahi sana kukuona na nadhani ile mistari utakayotoa karibuni utazungumzia mabadiliko ya tabia nchi na upatikanaji wa maji. Nakushukuru sana kwa kuwepo nasi hapa. Lakini nitambue pia uwepo wa wazee wetu wa jiji la Dar es Salaam, na kwa mbali nimemwona kakaangu Mzee Mkali na wenziwe wako pamoja nasi hapa. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Watumishi wote wa Wizara ya Maji na taasisi zake mliopo nasi, ndugu waandishi wa habari, vikundi vya burudani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nami nijielekeze kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo kwa shughuli hii muhimu kwa taifa letu. Lakini kabla sikuendelea, niwaombe ndugu zangu, kama mnavyoelewa kwamba wiki iliyopita au wiki hii mapema nikiwa safarini, nchi yetu ilipata ajali kubwa ambayo katika historia yetu kama ilitokea ni zamani sana, lakini kwa karibuni haijapata kutokea. Kwa niwaombe tusimame, tuwaombee ndugu zetu ambao wamepotea kwenye ajali ile na ajali nyingine za magari ambazo zinatokea tokea. Kila mmoja kwa imani yake, dakika moja tuwaombee wenzetu. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amina. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii yenye shughuli tatu, moja ikiwa ni uzinduzi wa mradi wa maji hapa Kigamboni, lakini mbili, kukabidhi mitambo ya kuchimba visima na ujenzi wa mabwawa, na tatu ni kukabidhi eneo la ardhi kwa mkandarasi kwa mradi mkubwa wa bwawa la maji pale Kidunda. Aidha, nataka nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na sekta binafsi wanaoshiriki kwa namna moja au nyingine kwenye sekta ya maji. Mchango wenu kwenye nchi yetu ni mkubwa na niseme asanteni sana. Ndugu wananchi, kila mmoja wetu hapa anatambua kwamba maji ni uhai na tumewasikia viongozi wa dini wakisema hayo, na maji ni jambo muhimu sana kwa viumbe vyote vinavyoishi katika dunia hii. Kwa msingi huo, bila shaka hakuna uhai pasipokuwa na maji. Sasa umuhimu wa maji vile vile unajionesha katika maeneo ya uwezeshaji wa maendeleo ya taifa, kiuchumi, kiutamaduni, lakini pia kijamii. Kwa kutambua hilo, nchi yetu tangu tunapata uhuru, mojawapo ya malengo yake ni kuinua hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi kupitia maji. Ukiangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 25 pamoja na dira ya maendeleo ya taifa letu ya mwaka 20 mpaka 25 inayotekelezwa kupitia mpango wa miaka mitano mitano, zote zinasisitiza kwamba tuhakikishe wananchi wa Tanzania wanapata maji au huduma ya maji safi na salama kwa kiwango kizuri. Na ilani ya uchaguzi imekuwa mahsusi kutuelekeza kwamba kwa wananchi wa vijijini wapate maji kwa 85% na wale wa mijini wapate maji kwa 95%. Lakini wakati nasikiliza maelezo ya mtendaji mkuu wa DAWASA wakati nilipofika, aliniambia ukiwacha hali ya ukame ambayo imetupiga hivi karibuni, kwa mkoa wa Dar es Salaam upatikanaji wa maji uko 94%. Hii ina maana kwamba tuko karibu sana au tumeshafikia ile asilimia tuliyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi ya 95%. Lakini alikwenda mbali zaidi akaniambia mchango wa maji yanayotoka Kigamboni kuingia Dar es Salaam yanakwenda kufanya mkoa wa Dar es Salaam sasa kupata maji kwa 100%. Na nasema hii nikitambua kwamba Kigamboni pamoja na kwamba imetoa vyanzo vya maji vya kuaminika, vyanzo vyenye maji mengi, lakini yenyewe haijapata maji kwa 100%. Hilo nalitambua, na hii sasa ndiyo kazi ninayowaachia DAWASA na wizara kuhakikisha Kigamboni inapata maji kwa 100%. Lakini niendelee kusema kwamba Dar es Salaam ilitikiswa au nchi ilitikiswa kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tunapozungumza mabadiliko ya tabia nchi, ndugu zangu, hii ndiyo hali halisi inayojitokeza na haya ndiyo madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunapofika hapa ni rahisi kumwachia Mungu. Mungu hakuleta mvua. Lakini nilipoangalia maelezo ya mtendaji mkuu wa DAWASA, mbali na utashi wa Mungu, jaala ya Mungu, lakini kuna mambo ambayo Watanzania, wananchi tunayasababisha sisi wenyewe. Nimeona kazi mbaya inayofanywa kwenye mto wetu, mto Ruvu, lakini na maeneo mengine ya mito. Watu wanajenga mabwawa ndani ya mto, wanachepusha maji kwenda kufanyia kazi nyingine, kwenda kusafishia dhahabu, madini na mambo mengine kama hayo. Lakini zaidi ni kwamba, na hili nitalizungumza mbele, kuna idadi kubwa ya mifugo inaingizwa kwenye mito. Mifugo hawa, picha aliyonionyesha pale ni ng'ombe zaidi ya 5,000 wamevamia mto Ruvu. Na kwa mahesabu ya mifugo, ng'ombe mmoja kwa siku moja anakunywa lita 45, ng'ombe mmoja siku moja. Sasa ng'ombe 5,000 wanakunywa kiasi gani ndani ya mto Ruvu mpaka kubakie maji yanayoweza kwenda Mpaka yafike kwenye mitambo, yasafishwe na yaende kwa wananchi. Kwa hiyo Waziri wa Mifugo, pamoja na mazuri yote uliyozungumza hapa, naomba sana mkae muangalie njia ambazo mifugo yenu itakwenda kutulia pahali. Na hii ni kwa nchi nzima, wala sio Pwani, Morogoro na Dar es Salaam peke yake. Ni kwa nchi nzima, mifugo inasambaa ovyo, na hawa nao ndio wanasaidia moja, uharibifu wa mazingira, kwa sababu ardhi wanayoikanyaga mifugo 5,000 kwa mara moja, kama ni ardhi yowevu, ile ardhi inaacha kuwa yowevu na maji yanaacha kutengenezwa kule chini. Lakini kunywa lita 45 kwa ng'ombe mmoja siku moja na mamilioni ya ng'ombe ya nchi hii, huo ni uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo naomba kipimo chenu cha kwanza kwenye wizara yenu itakuwa ni utulivu wa mifugo ndani ya nchi hii. Lakini sio tu ukosefu wa maji. Mnapowaachia wafugaji kuzunguka Tanzania nzima, mnasababisha vifo, mapigano ya wakulima na wafugaji. Tumechoka kusoma hizo ripoti. Wamekufa watano, visasi vimelipwa, wamekufa 10. Hii haitasaidia vizuri nchi yetu. Naomba sana nendeni mkasimamie hilo. Lakini la pili, agizo kwa DAWASA, zile picha mlizonionyesha pale, Aweso amesema hapa, ukitaka kutatua tatizo washirikishe jamii yenyewe. Kwa zile picha mlizonionyesha, zipelekeni TBC muwaoneshe Waruguru wanavyochoma moto kule kwenye milima ya Uluguru, na kwamba wanakata miti na mvua zinaacha kunyesha. Lakini waoneshe wanapwani walivyofanya sivyo kwenye mto Ruvu mpaka ukosefu huu wa maji tunaozungumza. Kwa hiyo naomba sana toeni elimu na zile picha ziwe ni sehemu ya elimu. Jengine, agizo kwenu DAWASA, tumefanikiwa na Mheshimiwa Zungu amesema hapa kuongeza upatikanaji wa maji ndani ya jiji la Dar es Salaam. Naomba DAWASA katika maeneo ya Ilala, Temeke na maeneo mengine, na naibu spika amethibitisha hapa. Kwa hiyo niwaombe sana DAWASA, maji haya sasa yaende kote na yasiende kwa upendeleo. Yagawiwe maeneo yote ambayo maji haya yamekusudiwa kufika, yafike na wananchi wapate huduma. Ndugu zangu, katika kuhakikisha tunafikia malengo ya kila mwananchi apate maji kama tulivyoagizwa na maazimio ya kidunia, yale malengo ya dunia, tumeagizwa ifikapo 2030 kila mwananchi awe amefikiwa na upatikanaji wa maji safi na salama, kila mwananchi awe anayapata, na si kwa mwendo mkubwa sana, ni kwa mwendo ambao vigezo tumewekewa. Nchi yetu tunajaribu sana na tunajitahidi sana kutekeleza agizo hilo, na kwa kweli kama alivyosema Waziri wa Maji, upatikanaji wa maji nchini tumesogea vizuri sana, tumekwenda vizuri sana. Na hii yote ni kwa sababu ya jitihada tulizoziweka kutokana na vyanzo mbalimbali vya fedha kama alivyoeleza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji ndugu yetu Injinia Sanga. Leo hii tumekusanyika hapa kushuhudia moja ya kile tulichokiahidi kwa wananchi kwa tutatekeleza au tutakitekeleza, ambacho ni ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima na ile ya ujenzi wa mabwawa. Kwa hiyo wakati tunajitahidi kuchimba visima na kuangalia njia zote ambazo maji yapatikane, lakini kuna maji ambayo yanapotea. Kwa leo hii tumekabidhi mitambo ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa. Ni imani yangu kwamba Wizara ya Maji itaweza kusimamia jambo hili, na hivyo imani hiyo iwe chachu ya viongozi na watendaji wa wizara na taasisi zake kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na weledi ili kutimiza ile kauli ya kumtua mama ndoo kichwani. Lakini nataka niseme kwa kweli, katika miaka miwili hii wanangu wa Wizara ya Maji mmenifanyia kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana, mainjinia na wote ndani ya Wizara ya Maji.
Wahandisi wote wote, kila field mmefanya kazi nzuri sana. Niwaombe, engezeni jitihada, kwani kumpatia mwanadamu maji ni sadaka na ni sadaka inayoendelea. Kwa hiyo kila mwenye mchango wake kwenye hilo anahesabika kwenye sadaka ile. Niwaombe sana sana, engezeni juhudi, tulikamilishe hili na Mungu atatuona kila mmoja wetu. Niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kutoa fedha ili mipango mizuri iliyo katika sekta ya maji iweze kutekelezwa kikamilifu. Lakini pia wanasema mcheza kwao ufanyaje? Hutunzwa. Basi huko mbele tutakuja kuwatupia jicho la rehema. Asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini pia kupitia hadhara hii nataka niwashukuru na kuwaomba washiriki wa maendeleo na wadau wa sekta ya maji kuendelea kutoa ushirikiano kadri wawezavyo ili kuwezesha kufikia malengo ya kuboresha maisha ya Watanzania kwa upatikanaji wa maji safi na salama. Ndugu zangu, leo hii kama nilivyosema mapema, tumekabidhi hiyo mitambo ya kuchimba na ujenzi wa mabwawa, lakini pia vifaa vya kufanya utafiti kwenye maeneo ya maji. Serikali inatumia fedha nyingi kununua vifaa, kujenga miundombinu na kuimarisha utoaji wa huduma. Kila mmoja katika eneo lake ahakikishe vifaa na miundombinu au mitambo ambayo tumeitoa, lakini na miundombinu itakayojengwa kwamba inalindwa na kutunzwa ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa. Nataka niwaagize wakuu wa mikoa mlioko hapa na wengine wanaotusikiliza, lakini pamoja na wakuu wa wilaya na watendaji wengine, kwa mitambo na vifaa hivi vilivyopokelewa leo hapa mvitunze, kwani bila kufanya hivyo vitaharibika ndani ya muda mfupi. Na kama mnavyojua vifaa hivi vina garantii, lakini pia vina warranty ambazo mtengenezaji wa mitambo hii ametoa na ana muda maalum. Sasa itachekesha mitambo hii muda mfupi baada ya kukabidhiwa kwenye mkoa tupate taarifa kwamba imeharibika. Zile warranty na zile garantii hazitafanya kazi kwa sababu zina kipindi chake. Lakini mtambue kwamba mitambo hii imegharimu bilioni 35. Fedha ambayo ingeelekezwa kwengine ingeenda kufanya jambo kubwa sana. Lakini tumeamua kununua mitambo kwenda kufanya kazi tuliyoikusudia ya kuchimba mabwawa kama ilivyosemwa hapa. Sio tu mabwawa kwa ajili ya matumizi ya wanadamu kunywa au matumizi mengine na kilimo, lakini mabwawa pia kwa ajili ya mifugo ili kuepusha ule uzururaji, ingawa swala la malisho nalo itabidi wizara mlifanyie kazi. Kwa niseme kwamba mitambo hii ni mali kubwa sana kwa taifa letu, na kama itatumika ipasavyo itakwenda kufanya kazi kubwa sana kwa taifa letu. Na hapa kuna swala la waziri kuomba ile taasisi wakala wa uchimbaji visima uende kufufuliwa. Sasa waziri, hili ni lako, nenda kajipange uwezavyo. Nalotaka mimi ni kuona mitambo hii inaendelea kufanya kazi, kazi inayoonekana Tanzania yote. Kwa hiyo kitaasisi, wewe nenda kajipange unavyoweza. Utakapokuwa na upungufu wa fedha, basi njoo kwangu kwa ajili ya uendeshaji wa hiyo taasisi, lakini wewe kajipange unavyoweza. Ndugu zangu, tumekabidhi leo pia vifaa vya utafiti wa maji. Huko nyuma tulikuwa tuna miradi kadhaa, na mradi unaojulikana kwa wepesi zaidi ni mradi wa visima 10 kila mkoa, ambapo fedha nyingi ya serikali ilitumika na hakuna visima vilitoa maji. Nadhani ni 20% tu ya mradi ule ndio ulikuja na matokeo chanya, lakini sehemu iliyobakia yote fedha zilipotea, maji hayakupatikana. Unakwenda pahali watu wameweka miundombinu ya kusambaza maji, chanzo cha maji hakuna.
Maeneo mengine chanzo cha maji kipo, hakitoi maji, lakini wataalamu walisema maji yako hapa. Sasa vifaa hivi vitatuambia kwa uhakika maji yako hapa, chimba. Sasa mtu aje kachimba kisima, vifaa navyo na kisima hakitoi maji, aidha Aweso au yeye. Kabla huyo mtu kufikishwa kwangu, Aweso ajitambue yeye na katibu mkuu wake. Lakini kama watalishughulikia wao huko, likifika kwangu ni taarifa walishashughulika na wagarantii nafasi zao. Kwa hiyo niwaombe sana mitambo hii ikatumike kama ilivyokusudiwa. Niwaombe pia viongozi wa chama, wabunge na wananchi kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika ulinzi na utunzaji wa vifaa na miundombinu itakayojengwa kutokana na vifaa hivi. Kama nilivyosema awali, sisi sote tusiwe tayari kuona vinaharibika, bali iwe ni fahari yetu kuvitumia vifaa hivi vilivyokusudiwa kwa manufaa mapana ya taifa letu. Na hapa nataka niseme kitu. Katika miaka ya 90, Tanzania hii iliunda kamati ya kuangalia jinsi tutakavyoweza kuvuna maji ya mvua. Na katika kamati ile ilikuwa ya Tanzania nzima, mimi nilikuwa mjumbe kutoka Zanzibar, nilishiriki kwenye kamati ile. Mwenzangu Mfutakamba yuko hapa, naomba usimame wakuone. Tulikuwa kwenye kamati moja, kuna na wengine mabingwa wa maji, kulikuwa kuna mtu anaitwa Rebeka Sabuni na wenzetu wengi wengi, lakini tukiongozwa na muhidrolojia, Kiswahili chake si mtaalamu wa maji, mhidrolojia aliyekuwa akiitwa Rutashobya. Tulifanya kazi kubwa, lakini haikutekelezwa. Tulitoa mapendekezo mengi, lakini hayakutekelezwa. Leo hii namshukuru Mungu kwamba aliniweka hai mimi na wenzangu. Futakamba yuko hapa, nadhani Rutashobya yupo pia, sijui, sina hakika Rebeka kama bado yupo, na wengine tuliokuwa kwenye kamati hiyo, kwamba Mungu ametuweka hai leo, tunakwenda kutekeleza yale tuliyoyapendekeza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa imani yake hiyo aliyotupa, na kwamba lile jambo lilirudi mikononi kwetu wenyewe ambao tulikuwa tunalifanyia kazi, na sasa tusipolitekeleza basi Mungu atatuadhibu sisi wala si mwingine yoyote. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzangu tuliokuwa kwenye kamati, na naomba mkanisaidie sasa tuyasimamie yaende yakatekelezeke. Tuchimbe mabwawa, tuvune maji ya mvua. Mvua zinaponyesha Tanzania, ni mamilioni ya lita za maji yanapotea baharini. Milioni za lita za maji zinapotea baharini. Tunalia na kuongezeka kwa kina cha bahari, lakini maji tunayaachia yanakwenda. Na yakisha kufika baharini yana matumizi yake kule, lakini hatuwezi kuyatumia huku juu mpaka tuwe na utaalamu maalum wa kutoa chumvi yote ndio tuweze kuyatumia. Sasa kabla hayakufika baharini, twendeni tukachimbe mabwawa, tuyakinge, tuyavune, tuweze kuyatumia. Ndugu wananchi, pamoja na zoezi hili la kugawa vitendea kazi kwa Wizara ya Maji, leo pia tumekusanyika hapa kuzindua mradi wa maji wa Kigamboni. Mradi huu pamoja na kuhudumia wilaya ya Kigamboni pia umelenga kuboresha huduma ya maji katika maeneo ambayo nilishayasema. Ni matumaini yangu kwamba ukali wa migao ya maji inakwenda kupungua katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kuchelewa kunyesha na hivyo chanzo chetu cha maji cha Mto Ruvu kupungukiwa sana. Lakini taarifa tulizopata hapa kwamba mvua zimeanza, tumuombe Mungu mvua za heri ziendelee ili mito yetu ijae na chanzo hiki kibakie kwamba ni akiba. Pale ambapo tutapata upungufu, basi tunajua tuna akiba ya kutosha Kigamboni na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Serikali inatambua kuwa mradi huu wa Kigamboni ni wa kupunguza makali tu, lakini suluhisho la uhakika zaidi kwa changamoto ya maji kwa Dar es Salaam ni bwawa la Kidunda. Uwezo wa bwawa hili umeongelewa kwa muda mrefu, uwepo umeongelewa kwa muda mrefu, lakini leo ninayo furaha kuwa hatimaye sasa tunakwenda kujenga bwawa hili.
tena kwa kutumia fedha za ndani. Mkataba kama mlivyoona umesainiwa na leo mkandarasi amekabidhiwa rasmi eneo utakapojengwa bwawa hilo, na ni matumaini yangu kwamba mkandarasi naye atasimamiwa vyema ili alijenge bwawa kwa viwango tulivyokubaliana. Jumla ya gharama yote ni kama mlivyosikia bilioni 329, lakini tumeshatoa bilioni 100 tayari na nyingine zitakuwa zikitoka jinsi bajeti inavyoendelea. Bwawa hili si la leo na kesho, ni bwawa litakalochukua miezi kama 30 na kulimalizia, lakini ujazo wake pia tategemea jinsi mvua zitakavyokuja. Lakini tukilimaliza kujenga bwawa likijaa, tuna uhakika wa kutokuwa na shida ya maji ndani ya jiji la Dar es Salaam na viunga vya pembeni kwa miaka 3 mfululizo. Ndugu zangu, niagize Wizara ya Maji sasa, kama nilivyosema, kusimamia kwa karibu bwawa likamilike na kwa ubora uliokusudiwa. Aidha, nitoe rai kwa mkandarasi kufanya kazi kwa bidii ili kukamilisha kazi hii ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango vinavyotakiwa. Serikali haitakuwa kikwazo kwa mkandarasi kufanya kazi zake katika mazingira salama, wezeshi na kulipwa kwa wakati. Ndugu wananchi, nitumie wasaa huu pia kuhimiza kutunza vyanzo vya maji. Ni suala tena la mazingira. Elimu ya kutosha itolewe kwa wananchi ili tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Kila mwaka, nakumbuka mwaka jana tulikuwa na tatizo hili lilijitokeza kidogo. DAWASA na wenzao wakaingia ndani ya mto Ruvu, wakakuta wananchi wameweka vigingi kuzuia maji kwenda kwenye mtiririko wa kuingia kwenye mitambo, lakini wanayatumia kwa mambo mengine. Inashangaza kuona mwaka huu tena wananchi wale wamerudia mambo yale yale. Sasa niwaombe sana mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Wizara ya Maji na DAWASA, muangalie kitu gani cha kufanya ili wananchi wale wasirudie maudhi yale yale kila mwaka, kwa sababu yameonekana mwaka jana, yameonekana mwaka huu na ni kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo niwaombe sana muwe mnazunguka kwenye huo mto kila sasa hivi na halafu, ili kuhakikisha wananchi wale hawarudii makosa yale yale. Nasema hivi kwa sababu maji hayana mbadala. Tukikosa maji kwa sababu yoyote ile, hata kwa matendo yetu wanadamu, lawama ni kwa serikali, na hatuoni vitendo tunavyovifanya, hasa tunaoishi mjini. Tunaishi mjini na hatuoni mazingira yanayotokea kule nyuma. Kwa hiyo kasoro ndogo ikitokea kwenye maji, kwenye umeme, lawama ni kwa serikali. Kwa hiyo niombe sana tufanye kazi wote kwa pamoja, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko katika maeneo mbalimbali, tufanye kazi kulinda vyanzo vya maji ili kusiwe na shida ya maji wala kusiwe na shida ya umeme. Mawili yote haya ni kutokana na kuharibika kwa mazingira yetu. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nitumie fursa hii kurudia kuwashukuru tena wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na sekta binafsi mnaoshiriki kwenye sekta hii muhimu ya uhai, sekta ya maji. Na kabla sikumalizia, nigusie kidogo changamoto ambazo mkuu wa wilaya na mbunge wamezisema, na ni faraja yangu kuona kwamba kwanza wamekubali kwamba toka ziara yangu ya mwisho Kigamboni kabla ya leo tulikubaliana mambo kadhaa ambayo na wananchi nilisikia sauti zinasema. Ulipotajwa umeme wananchi walisema tayari, yalipotajwa maji wakasema tayari, lakini hayajasambaa kote. Uwekezaji tayari, tumeona viwanda vingi. Kwa hiyo kwa ujumla niwapongeze sana wilaya ya Kigamboni kwa maendeleo yanayoonekana. Lakini ni ukweli kwamba kuna changamoto ya barabara.
Na barabara hii ni kutoka Kibada mpaka kufikia Kimbiji. Barabara hii itajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni Kibada kwenda Mwasonga kilomita 27 ambazo tayari shughuli za kumpata mkandarasi zinaendelea ili ujenzi uweze kuanza. Na awamu ya pili barabara hii itatoka Mwasongwa mpaka kule Kimbiji, kilomita zilizobaki, jumla ya kilomita zote ni 51. Kwa hiyo tutaanza na 27 na zilizobaki tutakwenda kwenye awamu ya pili. Lakini kumeombwa pia hapa mradi wa DMDP kwa barabara za ndani ya mji. Nadhani hilo nalo waziri wa TAMISEMI yupo, naibu waziri watakwenda kuliangalia jinsi itakavyoweza kuwezekana. Lakini niwaambie ndugu zangu kwamba maendeleo ni hatua. Hatuwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Tunaanza, tunakwenda pole pole. Lakini dalili zote mmeziona kwamba yote yaliyosemwa tayari serikali inayafanyia kazi. Hata barabara serikali inaifanyia kazi. Kwa hiyo maendeleo ni hatua, tunaanza, tunakwenda pole pole. Swala la kivuko, nimefurahi mmezungumza umuhimu wa private sector au sekta binafsi. Kwa kweli kivuko hiki miaka yote kimekuwa kikiendeshwa kwa serikali, na katika uendeshaji wake mara kadhaa tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali za uendeshaji wa vivuko. Kwa hiyo pamoja na juhudi za serikali kuhakikisha watu wanapata vivuko salama na wanavushwa, lengo letu ni kuishirikisha ipasavyo sekta binafsi kama tulivyoanza kuishirikisha sasa hivi. Kuna kivuko kile wanaita nini, taxi nini sijui, ambacho kinachukua watu na kuvusha. Lengo letu ni kushirikisha kwa kiasi kikubwa sekta binafsi iweze kutoa vivuko na ivushe watu pale. Na tukiweza kufanya hivyo, tutapunguza mzigo mkubwa kwa serikali, kwa sababu mzigo wa kuendesha vivuko vile, kuvitunza na mambo mengine ni mzigo kidogo kwa serikali. Lakini tukiachia sekta binafsi, huo mzigo utakwenda upande wa pili na serikali tutakuwa hatuna mzigo huo. Kwa hiyo pamoja na kuagiza tutengeneze kivuko kipya, kitakapofika tutaingia mkataba na sekta binafsi, wakiendeshe, watoe huduma na tutaelewana huko kwenye mikataba. Swala jingine aliloomba mbunge hapa ni tozo za daraja. Ni kweli daraja la Kigamboni tunatoa tozo, lakini hii imetokana na mradi wenyewe ulivyojengwa. Daraja la Kigamboni ni mkopo, na kama ni mkopo lazima mkopo ule tuurudishe, na hakuna wa kurudisha isipokuwa sisi wananchi wenyewe tunaotumia hizo huduma. Ni experience au uzoefu wa mwanzo kuona wananchi wanalipa kupita pale, na wengine walisema mbona daraja la Tanzanite watu hawalipishwi? Tanzanite ni fedha ya serikali 100%. Mkopo wa Kigamboni ni daraja la Kigamboni ni mkopo ambao lazima urudishwe. Lakini nataka niseme wananchi sasa mzoee huduma za aina hii, barabara za aina hii zitakuja nyingi ndani ya nchi yetu. Ile kila kitu be wa ure bure kidogo kidogo itakuwa inaondoka. Ili tuendelee, lazima tuwe na mabarabara, lazima tuwe na madaraja makubwa, lazima tuwe na vivuko vizuri, na hayo yataletwa na sekta binafsi. Na ili sekta binafsi waendelee, lazima wananchi tulipie hiyo huduma. Kwa hiyo tozo tunaweza tukaangalia kuipunguza, lakini sio kuiondosha. Kwa ndugu zangu, kwenye la tozo nataka ieleweke hivyo. Baada ya kusema hayo, nataka niendelee kutilia mkazo tu kwamba serikali itaendelea kujali na kuheshimu mchango wenu mkubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo ambalo miongoni mwa malengo ni kuwaondolea dhiki wananchi, dhiki za aina yoyote ile. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba Mitambo ya uchimbaji wa visima, ujenzi wa mabwawa pamoja na mradi wa kuboresha huduma za maji katika jiji la Dar es Salaam kupitia visima virefu vya Kimbiji sasa umezinduliwa rasmi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende tukaendeleze kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.
Ya, asante sana Mheshimiwa Rais, naomba tupunge wote bendera.